Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Utaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Leo tuko Machakos na tunaenda kukutana na Gregory na Teresia Mutua.
Katika kila shamba tunalotembelea, siku zote tunashauri wakulima kufanya kipimo cha udongo. Ni hatua ya kwanza ya kuongeza mavuno.
Kweli kabisa Tony, lakini kwenye hili shamba pia tunaenda kufanya kipimo cha maji. Hili linaweza kuwa muhimu pia, haswa kama unatumia maji ya kisima.
Haya basi, nina hamu sana kuona matokeo. Hebu tukutane na wakulima wetu.
Huyu ni Gregory, ni mume wake Teresia, na wanaishi na binti yao Caroline na wajukuu wao Teresia na Jennifer. Wengine wameondoka nyumbani.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 36. Japo mvua haitabiriki katika eneo hili, bado wanamudu kupanda mazao mengi, shukurani kwa chanzo chao cha maji kutoka ardhini.
Haya yanajumuisha maembe, mahindi, machungwa na nyanya.
Na pia wana ng'ombe.
Hivyo twende tukutane nao na kuona tunawasaidia vipi.
Yeah.
Lakini habari yako?
Teresia, habari?
Niko mzuri.
Mzuri mzuri.
Haya basi, ushafika hapa Bwana
Okay.
Karibuni.
Ngao na tumefurahi sana.
Asante.
Sasa tuambie changamoto katika shamba lako.
Namba moja ni shida ya maji. Tuko na maji inatoka kwa kisima kwa bolo, lakini haijafanyiwa ukaguzi tukajua kama inaweza kutumika kwa mimea yetu. Na sisi ni wakulima, tungependa hiyo.
Sawa sawa.
Ndio. Yeah.
Sasa ni wamama.
Sisi kama wamama tunatumianga makaa kupikia, na kwa wakati mwingine makaa inakuwa na bei ghali.
Na.
Sasa tungeomba kama kuna kitu kingine tungeweza kupata yenye tunaweza tumia, tusitumie hiyo pesa mingi kutafuta hiyo makaa, tungeshukuru.
Aha, unajua wamama wanapenda kuokoa pesa.
Ndio.
Haya, changamoto ingine Bwana Ngao.
Changamoto ingine ni ya maembe yetu. Tungetaka tusaidiwe kwa upande wa magonjwa ili tujue kama hakuna magonjwa tutapata mavuno nyingi tele na
Mavuno tele kabisa.
Kabisa.
inaongezea pesa.
Hakuna shida, tuko hapa na Karo, tumekuja na nani?
Tukutembea peke yetu, tumetembea na wataalamu ambao watawajuza, wawafunze kuhakikisha kwamba hii shamba yenu na hata jikoni yenu imekuwa fully shaped up. Muda wa kusimamisha hema na kuanza kazi.
Karo, bila shaka Bwana Ngao ni mkulima shupavu kabisa.
Naam Tony, nakubaliana nawe. Lakini hata hivyo unajua kuna mahali hapa na pale ambayo sisi tunaweza kumsaidia
Naam. Tunaenda kujua namna ubora wa maji kunaweza kudhuru uzalishaji.
na kuokoa pesa kwenye kuni au makaa ya kupika. Kwanza nitaenda kujijuza mengi jinsi ambavyo kilimo hifadhi kinaweza kukuokolea pesa na vilevile kukuzidishia mapato.
Na mimi naenda kushughulikia wadudu waharibifu na pia magonjwa katika maembe yake.
Haya basi, tuonane baadaye.
Twende kazi, Karo.
Haya. Gregory amechanganya mazao ya mahindi na mbaazi katika ekari 2. Wakati wa kuvuna, anapata gunia 20 za mahindi na gunia 5 za mbaazi. Lakini tunafikiri anahitaji kufanya vyema zaidi kama atafuata kanuni za kilimo hifadhi. Hivyo tumemwalika mchungaji Daniel kutoka CIMMYT kutujulisha zaidi.
Wakati tunaongea kuhusu kilimo hifadhi ni ile kuchanganya mimea ama usipande tu mahindi. Unapanda mahindi na pia unaweka mazao ingine kama mbaazi kama vile unafanya hapa.
Kama ukichanganya mazao kama mahindi na jamii ya maharage kama kunde, hautakuwa tu umeongeza mavuno na kuepuka wadudu na magonjwa. Baada ya muda utaokoa pesa kwenye kiasi cha mbolea unachohitaji kutumia. Hivyo mazao mengi na kuokoa pesa. Sio mbaya. Kanuni nyingine ya kilimo hifadhi ni kubadilisha badilisha mazao.
Unapotoa mahindi, usirudishe mahindi tena kwa ile shamba.
Okay.
Panda mmea ingine.
Okay.
Hiyo inasaidia kwa sababu kama vile kuna wadudu ambao wanakula mahindi peke yake. Kwa hivyo unapopanda mahindi, alafu huu msimu mwingine ulete mahindi tena, inamaanisha wale wadudu bado watakuwa katika ule udongo na watakula mahindi ambao umepanda.
Kwa mchanga. Okay.
Na kwa hivyo tunaambia watu ni vizuri ukishapanda mahindi usirudishe mahindi katika lile shamba.
Okay.
Panda korosho yoyote kama mbaazi, kama kude.
Kanuni nyingine ya kilimo hifadhi ni ulimaji wa kadri.
Wakati unakatakata na kugeuza udongo, inamaanisha ya kwamba ile udongo changalawa yake inaendelea kuwa kidogo. Na wakati inaendelea kuwa kidogo inafanya hiyo udongo ukawa na ungumu, hard pan. Na kwa hivyo ile ambayo ni muhimu ni badala ya kutumia hii jembe ya ng'ombe hii ya kawaida ambao tunatumia kulima hii kilimo ya kiholela, tunatumia jembe la ripa. Vile huwa inafanya inakata udongo wako, inatengeneza mahali ambako unaweka mbegu, kwa sababu hauhitaji kulima kila mahali. Unahitaji tu kutengeneza pale ama kulima, kuchimbua mahali ambako unaweka mbegu yako.
Okay.
Hili linaonekana kama wazo zuri. Kanuni ya tatu ya kilimo hifadhi ni kufunika udongo.
Kwa nini unafunika udongo? Ni kwa sababu wakati mvua inanyesha, ile maji inahitajika kutumika na mmea. Lakini unapoacha udongo ukiwa umefunguliwa, inamaanisha ya kwamba jua inaenda kwa hiyo mchanga, na kwa hivyo ile maji inayeyushwa haraka. Na kwa hivyo ukifunika udongo wako inamaanisha ya kwamba umezuia ile maji kupotea kwa haraka. Na pia unapofunika udongo wako, kile ambacho umetupia kufunika kama mabaki, ile masalio ya mimea ambayo ilipita, inapoendelea kukaa pale inatengeneza manyua ama mbolea ambayo ni muhimu sana kwa udongo. Mbolea ambayo sio ya hizi za kununua dukani. Ni mbolea ambayo ni muhimu kwa sababu iko na kitu inaitwa humus na ni organic. Na pia kuna mimea ingine ambayo tunaweza tukapanda, inapoendelea kumea inafunika udongo wako. Pia tunaambia watu ni vizuri kufikiria mambo ya kuzuia kwekwe.
Yeah.
Unaweza ukatoa kwa mkono, ama unaweza ukapalilia juu juu. Lakini pia kama wewe ambao uko na shamba kubwa, unatumia kemikali.
Yeah.
Tukifuata maagizo ya kilimo hifadhi, badilisha badilisha makundi makuu tatu ya mazao, kwa mfano mahindi ikifuatiwa na mbaazi na viazi, au changanya, kwa mfano mahindi pamoja na kunde. Epuka kulima kutumia jembe la kukota kwa ng'ombe. Tumia kichimbi au ripa kuhifadhi muundo wa udongo. Nafunika udongo kushikilia maji na kupunguza magugu. Fuata hizi kanuni na upate mavuno bora.
Mtaalamu wangu wa kwanza anajulikana kama Mweni kutoka Osho. Gregory ni mkulima mtaalamu wa maembe. Hivyo nilitaka kuona kama tunaweza kupokezana siri zake na wakulima wanaotutazama nyumbani. Kuna matatizo makuu matatu unatakiwa kuyaangalia. Bwana Ngao, umefanya kazi nzuri sana hapa katika shamba lako.
Asante, asante, asante.
Sasa hebu nielezee, umeanza hii biashara ya maembe tangu lini?
Hii nimeanza kama miaka 20 hivi iliyopita.
Na umekula maembe mingi sana.
Nimekula maembe mingi,
Hata mwili inaonekana umerudi kijani.
hata pesa iko.
Hata pesa iko, lakini usikule maembe yote. Haya, Bwana Mwini, hebu tuelezee katika ukulima wa maembe, mkulima akitaka apate maembe mazuri na matamu na pia soko iwe mzuri, ni magonjwa gani ambao anafaa kuyajua?
Kwanza kabisa, kuna shida yenye inatokea wakati maembe yameanza kuota maua tu, na hii ni jifu, wengi wanaita powdery mildew, yenye inatoka kwa shamba. Usipoichunga itakupotezea 80% ya maua na matunda yako kwa shamba.
Na dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Mkulima akitembea kwa shamba akiona jifu jeupe kwa matawi, kwa maua, kwa matunda, hiyo ndio tunaita jifu ama powdery mildew. Na hii lazima utumie dawa ya kuzuia na kuponya. Maana ukitumia kuzuia wakati imekuja, hiyo haitakusaidia peke yake. Kwa hivyo ni vizuri utumie dawa ya kuzuia na kuponya.
Na kuponya. Haya, na uko na hiyo dawa?
Control Hii inazuia na kuponya, inaingia ndani ya mmea. Kama kulikuwa na jifu inatoa na inazuia jifu isitoke mahali kwingine ingie kwa mmea.
Na mkulima atainyunyizia kwa muda gani?
Atatumia control kwa kila wiki 2 ndio hii shida isirudi tena kwa shamba lake.
Bwana Ngao, umetumia control?
Nimetumia Control kama vile mimi amesema, nimeitumia na nimeona manufaa yake.
Haya basi, ugonjwa mwingine Bwana Mwini.
Shida ya pili kwa mkulima ni wadudu. Na sana sana mdudu mwenye ni mbaya kabisa mwenye anaweza maliza mkulima, kwa sababu tunapanda maembe tule kidogo na tuuze yale mengi. Na kwa wanunuzi wakiingia tu kwa shamba lako watachukua kisu wakati katikati, wakikuta mdudu mwenye tunamuita mango seed weevil, huyu akiwa pale katikati na kuambia kuna mkulima atanunua. Kwa hivyo ni vizuri mkulima azuie huu mdudu asiingie kwa maembe yake, na hii anazuia wakati tu maua yameanza kuota. Kuna dawa inaitwa Betaforce. Betaforce ni dawa mzuri sana, maana itazuia. Kwanza ukiipiga tu inakaa hapo kwa matawi. Kama huyo mdudu amekuja akiguswa kidogo ameanguka, na kama hayuko akitoka mahali atatoka aingie kwa shamba, akiingia tu anamalizwa. Si ati tu mango seed weevil peke yake, hata mdudu mwingine mwenye atakuwa mwenye anaingia kwa shamba yako huyo anamalizwa. Kwa hivyo yule mbaya kabisa mwenye tunamuita mango seed weevil anamalizwa kabisa na Betaforce.
Bwana Ngao, ushaiona huu mdudu katika maembe yako?
Yes, please. Huyu mdudu ukingojea umuone, maembe itakuwa imeharibika. Unaanza kuispray hata kabla hujaona.
Haya, ugonjwa mwingine Bwana Mwini.
Ni lazima kila mkulima apee mmea wake chakula ndio mmea umpee matunda.
Na wapatiaje maembe chakula?
Lazima
Mimi nataka impatie chakula alafu.
sawa itakupea, lakini hakuna vile itakupea maembe kabla hujaipea chakula. Easy Grow Flower and Fruit ni chakula ya mmea. Iko na yale madini yanahitajika na mmea ndio ile maua na ile matunda. Kwa sababu unakuta wakulima wengi wamepanda maembe mengi. Ni vizuri kuchanganya hizi tatu. Unapima na unaweka kwa pump moja ya 20 liters na unaenda kupiga kwa shamba. Hizo zitakusaidia kama mkulima na maembe yako yakue yakiwa mazuri.
Kwa maembe yenye afya, nyunyizia au pulizia kwenye majani ya maembe kila siku 14. Unaweza kuchanganya bidhaa tatu kwenye bomba moja, gramu 10 za Control pamoja na mililita 20 za Betaforce na gramu 40 za Easy Grow. Napata mavuno mengi. Haya basi, tumejifunza jinsi unaweza kupata maembe makubwa na mazuri kutoka shamba lako.
Na jinsi kilimo hifadhi kinakuokolea pesa na pia kuboresha mazao yako. Lakini kwenye hili shamba, Ngao ndiye mtaalamu mkuu.
Haya ndipo basi tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Ningependa kujiunga na wakulima wenzangu ili tuwe tunatumia hiki choo kinaitwa Ecosan Toilet, na ni nzuri kwa kutoa mbolea. Hii concept inaleta choo peke yake na mkojo peke yake. Mkojo inapelekwa kwa shamba kwa mimea kama fertilizer, na choo inapelekwa kwa shamba kama fertilizer. Kwa hivyo hii ni kuonyesha sisi binadamu ni watu ambao tunaweza kutoa mbolea kwa miili yetu. Kwa hivyo ningeomba wakulima wengine tuwe tunatumia hiki choo tutoe mbolea.
He?
Wow. Karo, ulikuwa unajua hivyo?
Mimi sikuwa najua.
Ulikuwa unajua wewe ni faktoria ya mbolea?
Ah, jamani Tony.
Karo, mbolea yako inaweza zalisha matunda makubwa makubwa, alafu pia mboga.
Yaani mimi kama mimi Karo.
Wewe kama Karo unaweza toa viazi vikubwa vikubwa.
Ah, we Tony wacha. Baada ya muda mfupi,
Alafu pia kwa nini viwango vya ubora wa maji ni muhimu sana?
Na kuokoa pesa kwenye makaa ya kupikia.
Yako ni kubwa. Unajua unaweza kutoa mpaka matunda kubwa kwenye Shamba Shape Up.
Karibu tena. Tuko Machakos na tumewatembelea Gregory na Teresia Mutua
Tumeona jinsi ya kuepuka wadudu na magonjwa kwenye miti ya miembe.
na faida za kilimo hifadhi
Lakini pia tunataka kujua jinsi kiwango cha ubora wa maji kinavyoathiri mavuno na mazao.
na jinsi ya kuokoa pesa kutokana na makaa au kuni ya kupikia. Haya basi, bila kupoteza wakati,
Twende kazi. Gregory sio mkulima tu, bali yeye ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kisima. Kama wenyeji wanataka kutumia maji kutoka kwenye kisima, Wanaweza kununua kiashiria au token kutoka kwenye duka na kujaza mitungi yao. Pesa inayokusanywa inaenda kwenye kazi ya ukarabati wa jenereta inayosukuma maji kutoka ardhini. Lakini baadhi ya mimea inayomwagiliwa na maji ya kisima inanyauka na kudhoofika. Tunahitaji kujua tatizo liko wapi. Hivyo tumemchukua Gregory kumpeleka kukutana na mkulima ambaye ana tatizo sawa na lake. Lakini baada ya ushauri kutoka kwa mtaalam kutoka Cropnuts, sasa anafanya vema. Na huyu ndio mkulima wetu Victor anayeongea na mtaalamu wetu kutoka Cropnuts Moses. Na huu ndio mnara unaohifadhi mashine kwa ajili ya kisima cha wakulima. Ni mkubwa. Wakati Victor alipopima maji ya hiki kisima, aliambiwa ilikuwa na madini ya kibiriti au sulfate nyingi, na hii inaongeza chumvi ya udongo. Hata hivyo, kutokana na ushauri wa Cropnuts, mimea yake sasa inafanya vema. Hebu sasa tuone kama Victor na Moses wanaweza kumsaidia Gregory. Bwana Victor, kwa nini uliamua kupima maji yako?
Hapo mbeleni nilikuwa napanda mimea kama French beans na mazao hayakuwa mazuri.
Na sasa wakati ulipopata matokeo ya upimaji wa maji yako, matokeo yamekuwa namna gani katika shamba lako?
Cropnuts wakarudisha results wakanionyesha, ikabidi nibadilishe mimea ya French beans, nikaenda sasa kwa nyanya. Sasa mazao yangu yamekuwa makubwa.
Bwana Moses, tuelezee ni kwa nini ni muhimu kwa mkulima kupeleka maji yake yakapimwe.
Kule maji tunapata kutoka kwa kisima chini, sio kama kwa mawingu hapa angani. Huku chini kuna mawe na hizo mawe zinayeyuka, zinakuwa na madini. Hizo madini zikichanganyikana na maji na unaleta hiyo maji hapa juu ndio uweze kuitumia kunyunyiza mazao yako. Ni kitu ya maana kabisa kuweza kupima, kwa sababu ukikosa kupima yale madini unatoa huko chini na yale yako kwa mchanga hapa juu yakiingiliana pamoja, utapata ya kwamba mchanga unaweza kuharibika kama hujaweza kutumia hiyo kupima na kufuatilia vile mchanga unafaa kuitunza. Kwa hivyo kupima mchanga na maji ni vitu ya maana kabisa, hasa kama unatumia maji kutoka kwa borehole.
Kwa hivyo sasa Victor anapanda mimea inayokubali vyema usambazaji wa maji ya kisima chake. Lakini je, maji yanaweza kuwa sababu kwa nini mimea ya Gregory haifanyi vyema sana? Hapo awali Moses alipima maji ya Gregory. Hebu tuone alipata nini.
Matokeo ya borehole water ya Bwana Ngao, tunaona kiwango cha asidi ama alkali kwa maji iko kwa 7.57, calcium iko juu, magnesium iko juu, sulfur iko juu, na kitu ya mwisho ni hardness, which ambayo ni combination ya hizo vitu zenye tumeweza kusema.
Sasa ni suluhisho gani? Maana yake nimetumia hii maji kwa mimea.
Ukiwa na maji ya aina hiyo na ungependa kulisha hiyo chakula yako kwa shamba, tafadhali patia fertilizer hizi tutanyunyiza kwa matawi, zinaitwa kwa kimombo foliar feed fertilizers.
Okay.
Ziko na hiyo unanyunyiza kwa matawi, inanyonywa ndani ya mmea na mmea unaendelea vizuri.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukichukua hizi fertilizer zingine tunaweka kwa mchanga uongeze hapo, unaongeza salts zingine kwa sababu fertilizers ni salts.
Okay.
Okay? Kwa hivyo hiyo ni njia moja.
Asante.
Kitu ya pili, unafaa kuchagua zile mimea zenye zinaweza kustawi ama kustahimili makali ya chumvi ile inakuja na yale maji unachimba kwa borehole yako unatumia kwa shamba.
Okay.
Ukipata kwa mfano tuseme kitu kama nyanya, sukuma wiki, spinach, hizo zinastahimili chumvi kiasi.
Okay.
Ukichukua French beans, viazi, hizo ukipatia chumvi, maji ya chumvi, unapata ya kwamba utapata kitu lakini haitakuwa economical kwa shamba yako.
Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia kuchagua zile mimea zinastahimili kwa hiyo sehemu.
Kama una maji ya kisima, pima kuona ni aina gani ya mimea itakuwa vyema. Mimea inayohimili chumvi ni pamoja na spinachi, alizeti na kabeji. Mimea kuepuka kwenye eneo la chumvi ni pamoja na karoti, vitunguu, mbaazi na maharage. Lakini maji mazito kutoka kwenye kisima cha Gregory yanawapa wakulima matatizo mengine.
Ukipima maji yako kwa mfano upate chumvi ama makali ya chumvi yako juu, unahitaji kujua ya kwamba hayo maji ukitumia kwa mifereji yako, hizo salts zitaendelea kukunjana hapo kwa pipe na mwishowe itafunga maji kabisa, kama drip ile tunaita maji ya tone kwa tone.
Unapata hizo zinaharibika rahisi zaidi kuliko kama unatumikisha sprinkler ile ya kunyunyizia kwa juu.
Ile ya kunyunyizia kwa juu.
Kwa hivyo inakusaidia kuweka decisions zile zinafaa kwa investment yako ya kilimo.
Haya basi, umesikia kutoka kwa mtaalam. Pima maji yako na pia udongo. Alafu pia usipande mimea ambayo haiwezi kustahimili kiwango cha chumvi katika maji.
Carol na mamake Teresia wanapikia jiko linalotumia makaa nyingi. Ni uharibifu wa pesa, na mabaya zaidi, linatoa moshi hatari. Moshi ni kitu kikubwa kinachoua Afrika, hata zaidi ya ukimwi na malaria. Hivyo tumemwomba Paul kutoka Envirofit kuja na kuonyesha jinsi ya kutumia jiko jipya lililoboreshwa kama Envirofit Super Saver kunaweza kusaidia. Ni rahisi kuwasha. Ni dakika 5 tu linawaka vizuri. Tulipeleke jikoni na tuone kama Carol na Teresia watasema nini kulihusu.
Hii jiko ambayo umekuwa ukitumia, umetumia kwa muda gani?
Hii jiko nimetumia kama miaka 2 hivi.
Na imekuwa na shida gani?
Inatumia makaa mingi. Tena pia ikipata joto, kuitoa mahali iko kuiweka mahali pengine ni shida. Juu ni moto inakuchoma.
Na imekuwa mnatumia makaa kiasi gani kwa siku?
Kwa siku tulikuwa tunatumia kwa hii jiko yetu, tulikuwa tunatumia mikebe miwili. Mkebe moja ni 60 bob. Kwa hivyo hiyo mbili ilikuwa 120.
Kwa mikebe miwili inayogharimu shilingi 120 kwa siku, gharama ya makaa kwa Teresia ni takriban shilingi 4,000 kila mwezi.
Unaona wamekuwa wakitumia pesa mingi sana.
Amekuwa akitumia pesa mingi sana.
Pesa mingi. Hiyo pesa ni mingi sana.
Yes.
Unaweza kutusaidia vipi?
Super Saver, hiyo ndio jina ya hii jiko hapa. Itakusaidia kwa njia tatu. Utaokoa pesa, utaokoa wakati, alafu pia ile upishi itakuwa upishi bora.
Naona kuna jina imeandikwa hapo, Envirofit.
Okay.
Sasa ndasema ni Envirofit ama ndasema ni Super Save?
Aya, sasa Envirofit ndio sisi tunaitengeneza, jina ya kampuni, lakini jiko lenyewe linaitwa Super Saver. Ni rahisi sana kuiona kwa supermarket. Ile makaa ambayo unatumia hapa inaweza kukupeleka kwa hii, utatumia mara kama ile mkebe moja unatumia kwa hii moja, unaweza tumia kwa hii siku kama mbili.
Naam.
Kwa hivyo ukitumia Super Saver ambayo ni jiko yetu mpya ya kisasa, unaenda kama umeokoa kama 2000 kwa mwezi.
2,000? Yaani hiyo ni nusu.
Hiyo
Hiyo ni nusu.
Kutumia.
hata inaweza kununua chakula ile ya kupika.
Si ndio? Na imekuokolea pesa kabisa.
Hiyo mwezi, hiyo wiki. Hiyo wiki.
Inatumia makaa chache na pia inafupisha muda ya kupika kwa sababu inatoa joto jingi. Sababu nyingine mzuri ni kwamba iko na hii ambayo unatumia kupimia joto, ambayo unaweza tumia kupika chakula ambayo inachukua muda mrefu kama muthokoi ama kama githeri. Lakini kama pia unataka kupika chai pia ambayo unataka hivi haraka, unaweza iwacha hivi au ukitaka unaweza ifungua. Kisha kuna hii ambayo inaitwa ashtray ambayo ni ya kuchota jivu. Unaingiza tu ndani alafu unaitoa nje, alafu inaweza kutupa hiyo jivu yake nje. Kwa sababu hii iko na chuma pande zote mpaka huko kwenye kwa kushikilia. Hii yetu tumeweka ile raba kwa ile handle, kwa hivyo kubeba inakuwa rahisi. Alafu jambo lingine na mwisho ni ambapo miguu zake ni za raba. Kwa hivyo jiko yenyewe saa zile ambapo unapika, tuseme kwa mfano ugali, haiyumbi yumbi, haitingiki, iko tu imara chini. Kuna hii inaitwa cast iron. Kwa kimombo tunaita cast iron. Hii chuma nono mnaona hapa hivi juu. Iko na levels tofauti za kuweka sizes tofauti za sufuria. Kwa hivyo unaweza tumia na sufuria ndogo, unaweza tumia na sufuria kubwa. Alafu pia hiyo chuma yenyewe inaweza kushikilia moto. Kwa hivyo hata kama makaa inapoa, hiyo joto bado inabaki.
Kwa hivyo inahifadhi joto.
Inahifadhi joto, yes.
Aha.
Vile mimi napenda vitu mzuri mzuri. Sasa niko sawa.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Inaonekana Teresia ameshawishika kujipatia moja ya haya majiko. Msambazaji anaweza kupatikana kwa kuwapigia timu ya huduma kwa wateja ya Envirofit au kwa kuagiza moja kwa moja kupitia malipo ya M-Pesa. Na bei ni nzuri sana.
Mama Teresia, una swali?
Niko na swali nataka kuuliza Mr. Paul. Sasa Mr. Paul, nikitaka hii jiko na ninunue, nakuuliza hii jiko naweza kukaa naye kwa muda gani?
Ndio. Ndio. Na hii jiko unaweza kaa nayo kwa muda wa miaka kama 5 hivi.
Miaka 5.
Alafu pia tuko na ile inaitwa warranty. Kwa hivyo ukinunua hii jiko kuna ile form ambayo unajaza, inaitwa warranty form. Ukishajaza hiyo form, Kitu ikifanyika kwa muda wa mwaka moja, tuseme pengine hii raba imetoka ama hii imeharibika, tunaweza kukugeuzia kwa bure.
Vyema kabisa. Umekuwa uboreshaji mwingine wa kufana. Carol na Teresia wanafurahia jiko jipya.
Na Gregory ana uhakika wa kupata mavuno bora. Sasa maji yake yashapimwa
na amejifunza kanuni za kilimo hifadhi.
Hivyo tunaenda kwenye shamba linalofuata. Ungana nasi wiki ijayo kwenye
Shamba Shape Up.